Na ofisi ya seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki imezindua rasmi ripoti ya uangalizi ya utekelezaji wa miradi katika kipindi cha mwaka wa kifedha wa 2022-2023 hadi 2024-2025. Ripoti hiyo inaangazia hali halisi ya mambo yalivyo nyanjani kutokana na data ya mpangilio wa maendeleo ya kila mwaka. Aidha, ripoti hiyo imeweka wazi masuala yaliyoibuliwa na kamati ya uangalizi ya kaunti pamoja na maoni ya wananchi kuhusu miradi iliyokaguliwa, huku ikitoa mapendekezo yake kwa serikali ya kaunti kuhakikisha inatekeleza miradi yake kwa kuangazia masuala yaliyopewa kipaumbele na wananchi.
We lack adequate personnel in the health centers. And because of that, the health facilities were allowed at some point to employ casuals for 1 year, for 2 years. And this have been going on for many years. Some people have been there for 20 years. Most of them are not permanently employed. Some have been casuals for the last 20 years, 25 years. Some are even going to retirement. They have a contract of 1 year, but they are not paid gratuity. Yeah, and most of them, you will see they don't even have a pay slip. Yeah, and it was expected at some point, early this year, I think the county government gave a directive that they should not employ the hospital, the facilities should not employ anybody. All the employments should be done by the Public Service Board. But now, as a result of that, those people have been rendered jobless, number one. Number two, new people have been brought.